Jamani? Haya, bwana muadhini njoo. Tayari wakati. Katika madhehebu ya Imam Shafi, mtu akiwa analipa deni lake la Ramadhani Shawwal na huku ana sita tu Shawwal, akinuia yote mawili yote anapata. Yaani wewe una deni la Ramadhani, kama kwa mfano akina mama, na unataka kufunga sita tu min Shawwal, ukizifunga tofauti tofauti, yani deni ukalipa tofauti na sita tu Shawwal ukalipa tofauti, hadha huwa al-afdal, hili ndio jambo bora. Lakini ukijionea ni tabu, ukanuia yote mawili kwamba mimi nalipa deni na nia yangu ni kufunga sita tu Shawwal kwenye hili hili deni, yote mawili unayapata katika madhehebu ya Imamu Shafi. Sisi tunaelewana? Sasa tumetoa mwanya kwa wavivu hapa, mtu atake kuzifunga separate, eh? Lakini madhali sisi tuko darasani tunasoma, lazima mtu ajue, lazima mtu ajue. Zipo fatwa kwamba ikiwa muda umebana, sita tu Shawwali inataka kuisha na wewe unalipa deni, basi kwenye madhehebu wala hakuna kubana kwa muda. Wewe unalipa saumu ya Ramadhani na ni Shawwali, unaweza ukanuia na sita tu Shawwal, yote mawili ukayapata, ukalipa na saumu ya sita sunna tu Shawwali ikaingia humo humo ndani. Hii inaitwa tadakhulu al-ibadat, ibada moja inaingia kwa mwenzie. Sisi tumeelewa? Kama vile ukija hapa, ukiingia msikitini unaswali tahiyatul masjid, lakini ukija paisha kimiwa utaswali tahiyatul masjid? Tahiyatul masjid itaingia mle kwenye faradhi. Sisi tumeelewana? Itaingia kwenye nini? Kwenye faradhi. Wewe umekuja msikitini, time ya kukimu bado, lakini unaswali kablia, tahiyatul masjid itaingia humo kwenye nini? Kwenye kablia. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo lazima tujue hili. Haya, hilo la kwanza. La pili, huyu aliyekufa, sisi ambao tuko hai tunatakiwa tumtolee chakula, lakini chakula hatua ya kwanza inatolewa kwenye mali ya marehemu, sio watu wajikamate kamate kabla watu hawajarithi. Na nyie mmeamua kwamba huyu marehemu alikuwa na swaumu 10, 15, 20 anadaiwa, mmeamua huyu marehemu tumtolee chakula, pesa inatoka kwenye mali yake kama ameacha mali. Swaumu si yake, pesa inatoka kwenye mali yake. Si tumeelewa? Labda awe hakuacha mali. Sasa hapa wale ndugu zake wa karibu ndio watakaomtolea. Na kwa nini Imam Shafi katika kauli jadidi amesema watu watoe chakula sio kufunga? Imam Shafi anaona kwamba saumu ni ibada ya mwili, na ibada ya mwili haina niaba. Kuna mtu anaweza akaswali niaba ya mtu mwingine? Hakuna. Na kuna mtu anaweza kafunga niaba ya mtu mwingine? Hakuna. Kwa hiyo Imam Shafi anasema mtu akifa ana saumu inatolewa chakula, kwa sababu kama mtu hawezi kumswalia mtu mwingine kwa niaba ya mtu mwingine, yani kama huyu marehemu amekufa alikuwa hajaswali swala za wiki nzima, sheria inasema tumswalie, tuswali hizi swala kwa niaba yake? Hatuswali. Anasema na hivyo hivyo saumu hakuna kumfungia Bali tutamlishia chakula. Hii ndio kauli ya Imam Shafi jadid, mpya. Sawa? Lakini hii ndio amepata nguvu Imam Shafi kwamba hizi ibada zote ambazo zinahusika na mwili hazina niaba. Lakini kauli yake al-qadim, kauli ya zamani inapata nguvu kwa hadithi, man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyuhu. Mtume anasema atakayekufa na ana deni la saumu atamfungia walii wake. Sawa? Inawezekana Imam Shafi hadithi hii ameipeleka kwenye saumu ya nadhiri, sio saumu ya Ramadhani. Sawa? Lakini hadithi hii ni sharti, man mata wa alaihi siyam sama anhu waliyu, inaingia kwenye saumu zote. Aliyeacha kufunga au mwenye deni la Ramadhani anatakiwa alipe nje ya Ramadhani. Akichelewesha mpaka Ramadhani nyingine ikafika na deni hili hajalipa, katika madhehebu ya Imam Shafi utalipa hiyo siku na faini utapigwa. Sawa? Wewe una deni la Ramadhani iliyopita mpaka huu mwezi wa Shabani hujalipa, Ramadhani nyingine imekukuta, bado ile deni unadaiwa, utasubiri Ramadhani ikitoka unadaiwa deni. Vipi, salama? Kesho basi.
Kesho.
Kesho. Haya. Swaiba wangu huyu jamani. Sisi tumeelewana? Unailipa kwenye mwaka mwingine. Katika madhehebu ya Imam Shafi utailipa hiyo saumu huo mwaka, na itakulazimu utoe kibaba cha chakula kwa uzembe uliofanya katika mwaka uliopita. Umepitisha na mwaka mwingine, kibaba kinaongezeka. Umepitisha na mwaka mwingine, vibaba vinafanya nini? Vinaongezeka. Huyu ni katika mtu anatoa kibaba. Mtu mwingine anatoa kibaba bila kupitiliza mwaka, ni mtu aliyekula mchana wa Ramadhani bila udhuru, si mgonjwa, si msafiri, kaamua mwenyewe tu kula mchana wa Ramadhani. Huyu Ramadhani ikiisha, akilipa hiyo siku atalipa na kibaba. Kibaba hiki analipa kwa sababu gani? Kwa kuivunjia heshima Ramadhani. Katika madhehebu ya Imam Shafi utalipa kibaba kwa kuharibu Ramadhani yako bila kuwa na sababu za msingi. Utalipa kibaba. Ama aliacha kwa kuumwa, aliacha kwa kusafiri, aliacha kwa sababu ya hedhi na nifasi, huyu kibaba kitamkuta ikiwa amepitisha mwaka hakulipa hapa katikati, Ramadhani nyingine ikaja hajalipa madeni ya Ramadhani iliyopita, akipitisha atalipa na kibaba. Tumeelewana jamani? Sasa naona na muda nao unatutupa mkono. Tuache maswali matatu tu, kama kuna mtu ana swali hajaelewa katika hili somo la leo, ili tuswali twende zetu. Maana kesho tunataka tumalize darasa yetu ya somo. Kesho tutamalizia kipande kilichobaki, tutasoma na itikafu, tutalifunga darasa mpaka baada ya Ramadhani. Naam, Sheikh Simba. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu naulizia kuhusu huu utoaji wa vibaba. Mfano mtu ameshindwa kufunga ile siku 10, labda nataka kulipa. Sasa maskini labda pale mtaani wamekosekana, yuko maskini mmoja. Nikichukua vibaba 10 nikimpelekea yule maskini, je, inakuwaje kumlipa?
Vyote 10 mpe mtu mmoja? Mpe kila siku kibaba kimoja.
Kila siku kibaba kimoja. Mpe huyo bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Maulid, nauliza kuhusu hiyo nia.
Kuhusu Kutia nia
kutia nia. kwenye sala au kwenye kufunga. Ile kitendo kwenye kufunga, kuinuka kula daku, si nia hiyo? Au kwenye sala unapoenda kuchukua udhu, si unachukua udhu kwa sababu ya sala, si nia hiyo au haitoshi?
Haya, huyu bwana anauliza nia, na somo la nia tulishalipita nyuma, tushalielezea, lakini kwa sababu ameuliza nia ndiyo msingi wa kila ibada. Innamal a'malu binniyat, matendo yote yanalipwa kwa nia. Yani, na tumesema nia ya saumu inaanza kuanzia linapozama jua mpaka kabla ya alfajiri ya kweli. Hiki kipande chote ni kipande cha kutia nia ya saumu. Sawa? Yani wewe unaweza kuwa pameadhiniwa Allahu akbar, Allahu akbar, adhana ya magharibi, sawa, ukatia nia pale kwamba nimenuia kufunga kesho, natosha. Baadaye kula futari, kula mishikaki, kula kachumbari, kula sijui nini, hii haidhuru hiyo nia. Mwisho wa kula wa kuweka nia ni kabla ya adhana ya alfajiri. Ramadhani kunakuwa na adhana mbili, ile ya kwanza haina neno, ile inakuamsha ule daku, sawa. Sasa wakati unakula daku na moyoni mwako ipite nia kwamba nakula ili daku kwa nia ya kufunga kesho, kwa sababu katika madhehebu ya Imam Shafi kila siku lazima utie nia, kwa sababu kila siku ni ibada inayojitegemea. Huwezi kutia nia ya jumla kwenye madhehebu ya Imam Shafi, hakuna nia ya jumla ya Ramadhani, kwa sababu hapa katikati zinaweza zikaharibika saumu zako. Ndio itaharibu saumu zote? La, itaharibika ile iliyoharibika ya siku ile tu. Kwa hiyo jua likizama unatia nia ya kufunga siku ya pili. Si tumeelewana? Wa nia mahaluha alqalbu, nia mahala pake ni moyoni. Hadha ijma'u madhhabu ahlu sunna wal jamaa, madhehebu zote za ahlu sunna wal jamaa nia mahala pake ni moyoni, isipokuwa madhehebu ya Imam Shafi yenyewe imeenda mbali kidogo. Sawa, wanasema yustahabu annutukum biha, ni vizuri mtu akaitamka ili ulimi usaidie moyo, lakini ni lazima kutamka. Hata kwenye madhehebu ya Imam Shafi sio lazima. Sawa, ile kunuizana zamani na waitu saumu ghadi an adai faradha alaina sijui nini na nini, yale hayapo hata kwenye madhehebu ya Imam Shafi hakuna mambo kama hayo. Sisi tumeelewana? Hayo mambo waliweka wazee, waliweka kwa nia nzuri, Mwenyezi Mungu awalipe, lakini hata madhehebu haisemi hivi. Hata ikisema madhehebu anutukum biha sunna, kuitamka nia ni sunna, ndio amekwambia upige kelele. Maanake kuna kutamka sawa na kupiga kelele. Wewe wakati unakula chakula, si unasema bismillah, unatamka utamki? Hiyo bismillah lazima wote mlioko kwenye chakula waisikie. Sasa wanaposema anutku, sio lazima wewe ufanye jahar, udhihirishe kila mtu ajue unafanya nini. La, sisi tumeelewana. Kwa hiyo nia mahala pake ni moyoni. Ukiweka azma moyoni kwamba mimi kesho nafunga, hiyo ndio nini? Hiyo ndiyo nia. Ilikuwa swali la pili. Swali la tatu, yule pale. Ramadhani inakuja hii. Haya, tutaanza kuulizana hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Nilikuwa nauliza hivi, unafunga alafu unatokea uswali, je, funga yako itaswihi?
Unafunga lakini uswali.
Eh.
Funga yako inaswihi? Funga inaswihi, lakini huna malipo ya hiyo funga. Ni kwamba Mwenyezi Mungu atakudai kwamba ukufunga, hatokudai. Wewe ndio utakaenda kudai malipo ya hiyo funga, hautopata.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Haya. Kwa hiyo kuna mmoja pale tummalize yule pale. Alafu tuswali.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Sheikh, samahani, mimi na maswali mawili kwenye pointi yako uliyozungumza hapo awali.
Haya, haraka haraka.
Kwanza, swali ya kwanza, je, katika kufunga sita za Shawwal na kulipa Ramadhani inaswihi kufunga Ramadhani, yani kufunga sita kabla ya kulipa Ramadhani, au ni lazima umalize Ramadhani kisha ufunge sita?
Vyote inafaa. Yaani ukianza kulipa Ramadhani kabla ya sita inafaa, ukianza kufunga sita kabla ya kulipa deni inafaa. Lakini sema lililo bora ni kulipa Ramadhani kwanza alafu ufunge sita. Lililo bora ni kulipa Ramadhani kwanza alafu ufunge sita. Lakini katika madhehebu ya Imam Shafi, kama unalipa Ramadhani na ni wakati wa Shawwali huo huo, unaweza ukanuia yote mawili, ukalipa Ramadhani na wakati huo huo ukapata sunna ya sita kwenye saumu hii, kwenye saumu moja.
Okay, na swali la pili,
Lakini lililo bora ni kila saumu kuifunga peke yake, sita ufunge peke yake na deni ufunge peke yake.
Okay. Sasa swali la pili sasa ndio kama umelijibu. Swali la pili lilikuwa katika hiyo quotation uliotoa ya Imam Shafi kwamba amesema kwamba unaweza kufunga sita na Ramadhani ya tego, yani ukapata thawabu katika funga moja. Lakini pia nimekusikia umekoti hadithi ya Mtume inayosema kwamba unatakiwa ufunge separate. Sawa na ile
Nimesema separate ni bora, kuzifunga tofauti ni bora, kwa sababu utakuwa na masiku mengi ya kufunga. Yaani ukifunga Ramadhani deni umefunga kivyake, na ukifunga sita umefunga kivyake. Kwa hiyo umefunga masiku mengi, sawa. Kwa hiyo hii ni bora kuliko kuziunga pamoja. Lakini je, atakayeziunga pamoja kapata fadhila ya sita? Kapata. Umeelewa bwana? Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena kesho inshallah.